Or another and is a concern. All those campaigns are taking place barely 30 days to the general election, in which Kenyans will get a new president under the new constitution. But to many, the 4th of March is looked at with a lot of apprehension. Reason being, the last election in 2007 rewrote Kenya's history and almost ground the country to a halt. Kiambaa in Eldoret witnessed some of the worst cases of violence, and for survivors, it has been 5 years of reflection and prayer that we should never go through that again in 2013. Tonight, we revisit what happened through the eyes of one of them. Take a look.
The quiet home of 60-year-old Beatrice Wanjiru was not so quiet 5 years ago when neighbor turned against neighbor in Kiambaa area of Eldoret.
Kama vile sasa mimi ninapikia nje, na nilikuwa na jikoni yangu, sina pesa ya kununua mabati ati nijenge jiko.
An election season that went sour, losing not only property but the father of her 9 children. This is her story.
Kuangalia nyuma hivi, manyumba inasomeka, ni duru. Tuko kwa kanisa saa hiyo, kanisa imeungua, imeungua. Nikasema asante, sio neno. Nilikata ni majani hivi bishi kama ile, nikasema unisamehe, unisamehe sisi. Ninaenda nikifanya hivyo, na nimeshika nini mtoto mkono hivi.
But things have changed here, she tells me. They and their neighbors are living in peace.
Tujasikia ati iko nini nini nini? Hapana, hata hakuna mtu anakuja kuuliza unafanya nini ama nini. Mimi nafikiri iko amani hapa kwetu.
Her sentiments seen during the recent party nominations in Uasin Gishu County, where different communities sat together in halls, waiting patiently for results, regardless of the party or aspirant they were supporting. What may be seen as a sign that the region once dubbed a violence hotspot will do the same during the general election. Some regions, however, witnessed violence.
Hao wanashindwa na kujua ni kitu gani wanafanya. Wanashindwa na kujua ni kitu gani wanafanya. Kama mimi ningewauliza wakuwe na utulivu kwao, sababu wakiwa na shida kama yenye ilipata sisi, ujue watakaa kwa hema kama vile tulikaa miaka hiyo yote. Watakaa kwa hema, na shida ya hema ni ugonjwa na mateso mingi na njaa. Hawa watu wajiulize ni kitu gani wafikirie ni kitu gani wanafanya.
Stories like this one for Beatrice Wanjiru are echoed in almost every part of the country, and for Beatrice and many others hope that such stories about loss of lives and property will remain in the past, and come March 4th, they will tell new stories, different stories, stories about peace and hope. Mercy Kandie, KTN, Kiambaa, Uasin Gishu County.